Yes, mambo vipi bwana? Si jambo la kufurahia, lakini wakati mwingine yabidi kukubaliana na hali jinsi ambavyo inatokea. Hii inakata sana burudani na inakata ule uhondo ambao tunakuwa tumeutegemea siku zote tuweze kuupata. Kwa hiyo hamna namna, ndivyo ambavyo inakuwa imetokea, basi yabidi tukubaliane na hali na kukabiliana na mazingira jinsi ambavyo yanavyokuwa. Sasa hivi tishio kubwa ni kuhusu virusi vya ugonjwa wa corona na ugonjwa wa corona ambao umeathiri nchi nyingi zaidi katika dunia nzima, ambayo mpaka sasa hivi tunaona shughuli za kimichezo zimesimama, lakini pia shughuli mbalimbali zimeweza kusimama katika mataifa mbalimbali. Yote hii ni kutokana na namna ya kuweza kujihadhari na kuepuka maambukizi ya virusi vya corona. Leo hii tunapozungumza, baadhi ya mataifa kama Italy watu wamejifungia ndani, hakuna shughuli zinazofanyika, hakuna kutoka nje. India kama ambavyo tumeona, polisi pamoja na wananchi, hali si shwari. Wananchi hakuna kuzurura zurura wala hakuna kufanya mambo yoyote yale ambayo yanakuwa hayana msingi. Yote hii ni namna ambavyo mikakati ya serikali baadhi ya mataifa mbalimbali kuweza kujiepusha na virusi vya corona. Kenya pia idadi ikiwa inazidi kuongezeka, lakini pia kwa namna ambavyo tunaona tahadhari kubwa inaendelea kutolewa kwenye mataifa mbalimbali. Hapa nchini Tanzania tahadhari inaendelea kutolewa pia. Tunakumbuka mnamo Machi shughuli mbalimbali ziliweza kusimamishwa na serikali, ikiwemo kuzifunga shule kwa muda, lakini pia kuvifunga vyuo kwa muda, lakini michezo pia imesitishwa kwa muda, zikiwemo ligi zote za hapa Tanzania, kwa maana ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi daraja la tatu, ligi daraja la nne, lakini bila kusahau ligi kuu ambayo mpaka sasa hivi imesimama na bado haijulikani nini hatima yake katika hili. Wakati tukiwa tunasubiri nini hatima yake, tunafahamu kabisa shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF, wao sasa hivi tunaweza kusema akili ziko moto, hawalali, waweze kujua wanafanya nini, kuweza kujua hatua itakayoweza kuchukuliwa. Japo inasemekana kuwa kama hali itakuwa bado kiasi hiki, basi huenda ligi ikafutwa, kwa maana hakutokuwa tena na ligi. Sasa kufutwa kwake itakuwa namna gani hatujui. Inaweza kafutwa kwa maana hakuna mtu yeyote ambaye atatangazwa kuwa bingwa, au inaweza ikafutwa moja kwa moja kabisa, ionekane kabisa haijachezeka ligi msimu huu wa 2019 2020. Yote hii ni kutokana na ugonjwa wa virusi vya corona. Na baadhi ya mataifa pia tahadhari tunaona kabisa kwenye ligi mbalimbali ambazo bado nazo zimesimama, hatima yake nayo haituijui. Inasemekana UEFA imesogeza mashindano ya UEFA kubwa pamoja na UEFA ndogo, kwa maana ya Europa League pamoja na UEFA Champions League, ligi ya mabingwa barani Ulaya, mpaka huko Julai ama Agosti ndipo ligi hii itaweza kuendelea tena. Kwa hiyo unaweza kaona namna ambavyo athari zimekuwa kubwa. Lakini jambo ambalo tunaweza kusema kwamba hii nchi imekuwa ya kwanza kuweza kufanya uamuzi huu. Ni uamuzi mzito, si rahisi. Sasa ni nchini Ubelgiji, wao wenyewe wameamua sasa kufutilia mbali ligi ya nchini humo. Msimu wa ligi kuu nchini Ubelgiji wa 2019 2020 umefutwa rasmi, huku Club Brugge ikitangazwa kama bingwa wa msimu. Brugge wamepewa ubingwa wakiwa na game moja mkononi kabla ya kuanza game za playoff. Hiyo ni baada ya ligi kushindwa kuendelea kutokana na virusi vya corona. Bwana, ndivyo ambavyo imekuwa. Kwa hiyo tusubiri nchi nyingine itakuwaje, maamuzi yapi ambayo yataweza kuamuliwa kutokana na janga hili la virusi vya corona. Kwa hiyo kikubwa zaidi namna ambavyo tunaweza kuona tahadhari inazidi kutolewa, na kama ambavyo nakwambia imekuwa ligi ya kwanza barani Ulaya kumalizika pasipo mechi zote kuchezwa. Bwana, yani imeisha, mechi zote hazijaweza kuisha, na hiyo yote kama ambavyo nimekwambia ni kutokana na virusi vya corona. Watu wameamua bora tuvunje tu kuliko kuendelea kusubiri na kupoteza muda, huku gharama nyingine zikiwa zinakwenda bila manufaa yoyote. Kwa hiyo uamuzi ni kwa timu kuweza kuvunja kambi na kutokutumia alama yoyote ile mpaka ambapo hali itakapotulia na hatimaye watu waweze kurejea upya na kuanza ligi upya na kuendelea na mashindano mengine kama ambavyo ratiba zitakavyokuwa zimetolewa. Bingwa msimu huu ni Club Brugge, kama ambavyo nimekuambia hakuna timu zilizoshuka daraja, lakini timu mbili zimepanda daraja huko ni nchini Ubelgiji, kwa sababu huwezi kushuka daraja wakati ligi haijamalizika. Kwa hiyo hakuna haki ya kumshusha mtu ligi daraja la kwanza ama kumshusha chini. Mpaka ambapo ligi imeweza kufutwa, Club Brugge walikuwa na alama 70 juu wakifuatiwa na Gent wenye alama 55, huku Brugge wakiwa na mchezo mmoja mkononi ili kumaliza msimu. Hivyo ndivyo ambavyo imeweza kuwa, watu wameamua kutupilia mbali ligi, hakuna haja ya kuweza kusubiri namna gani. Kwa hiyo uamuzi ni kuweza kusubiri katika mataifa mengine uamuzi utakuwaje mara baada ya Ubelgiji kuweza kufanya maamuzi haya. Pengine tukashuhudia nchi nyingine tena siku Si nyingi ama muda si mrefu pia ikafanya maamuzi yake, kwa sababu watu wapo katika mchakato wa kuweza kujua namna gani ambavyo unaweza kufanya, ikiwemo hapa nchini pia. Mustakabali na mwafaka bado unasubiriwa, hususani mara baada ya siku 30. Asante, endelea kuwa karibu na Uhondo TV. Hakikisha una subscribe Uhondo TV ili kuwa pamoja nasi. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi.